Hi guys, I hope you're good. Sisi ni ile design ya watu ambao kutafuta kwenye maisha yetu ni sehemu ya maisha, ila sio majukumu yetu. Yaani sisi kutafuta ni sehemu ya maisha yetu. Sisi tunaotumia muda mwingi zaidi kutafuta kuliko kumwomba Mungu. Mungu tusaidie, tusaidie, tusaidie. Hapana. Sisi muda mwingi zaidi tunatumia kwenye kutafuta. Then tukipata tunasema asante Mungu. Ila kuomba hatufanyi hivyo kwa sababu hatujawahi kuambia kwamba huu ni muda sahihi wa kutafuta. Yaani kwamba kuna muda tukashtulia tu kwamba we Sudi, saizi ni muda wako wa kujitegemea, nenda kaanza kutafuta kishu fulani. Hapana. Yaani kutafuta kumekuja tu automatic. Yaani kuna muda tu tukahisi tu, yaani tukajiona tu kwamba hatuwezi kuishi bila kutafuta. Kwa hiyo sisi kutafuta ni sehemu ya maisha yetu. Tunaishi kwenye hayo maisha. Na ndio maana hatujawahi kuhisi kama ni problem kwenye kutafuta. Then tukaomba Mungu, Mungu tusaidie, tusaidie. No. Ila kupata, tukipata tuseme yes, asante Mungu, asante Mungu. Kwa sababu kupata it's like kama ina pande mbili, kukosa na kupata. Kwa hiyo ukipata unashukuru Mungu. Na vile vile kukosa hakujawahi kutushtua hata siku moja. Then issue ya kukosa kwetu sisi ni kawaida. Na vile vile tunachukua kama kukosa ni sehemu ya opportunity ya kufungua dirisha lingine la kuendelea kutafuta. Na sio kwamba unaanza kusema nimekosa, nimekosea wapi? No, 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 no. Hatujawahi kujutia design hiyo, design ya vitu. Vile vile sisi ni design ya watu ambao hatujawahi kuendeshwa na motivation speaker, kwamba mtu aje atuambie kwamba sijui matango tango moja 20,000 kwenye eka kuna matango 200 mara 20,000 kiasi hiki. Hapana. Sisi tunaongozwa na maono yaliye kwenye nafsi zetu. Tafsiri ya maono ni kile kitu ambacho you are talented, yani nafsi yako inakutuma mchongo fulani hivi ndio wenyewe, mchongo fulani hivi ndio wenyewe, ndio design ile, ndio design ile, ndio design ile watu, ndio sisi yani. Kwa hiyo ukituona sisi jue tupo kwenye mchongo husika, na sehemu hiyo kama hatuko sisi, fahamu kwamba sehemu hiyo haina mchongo wa maana. Kwa hiyo sisi ni wale ambao tunaishi kwenye fursa husika. Chao.